Challenge katika safari yako ya utumishi.
Ni kweli.
Hakuna kinachoendelea.
Ni kweli.
Kila unachokifanya ni down. No, don't worry, don't worry, don't worry. Don't worry. Don't worry, stand up, don't worry. God loves you. Don't worry, stand up, stand up. Don't worry. Don't worry. Don't worry, God loves you. Nimeona changamoto, changamoto ni vita, hakuna kinachoendelea. Unafunga na kuomba.
Ni kweli.
Unafunga na kuomba. Hakuna kinachoendelea.
Ni kweli. Mungu ananipenda.
Ni mtumishi.
Mungu ananipenda.
Ni mtumishi wa Mungu. But something was wrong somewhere. Something was wrong what? Somewhere.
Hata ndoa yangu ina shida. Ina shida.
Don't worry.
Hata ndoa yangu ina shida. Nikitaka kwenda kufanya kazi ya Bwana wananichukia, lakini siwezi kuacha kwa sababu Mungu ndiye ameniokoa mimi. Nilikuwa kijana mitaani, nilikuwa chokoraa sifai, lakini Yesu alinifanya nifae. Alinifanya nifae Yesu. Oh Yesu. Yesu, nikupe nini Baba? Nikupe nini Baba?
Hapa alipo ni challenge hata namna ya kuweza kuitunza familia yake, kwa sababu ni challenge hata kwenye financial. Hata kwenye financial ni challenge. Lakini Roho wa Mungu ananiambia kwamba nitoe kiasi cha shilingi milioni 1 niweze kumpa.
I don't know where to stay. That's why
I need you.
I need you, Jesus.
Every time.
I don't know, Jesus.
I don't know where to stay.
I don't know, Jesus.
I don't know where to go.
I don't know where to go.
That's why I need you.
I need you, Lord.
Every time.
I don't know.
I don't know where to stay.
I don't know.
I don't know where to go.
Oh, that's I need you, Jesus.
That's why I need you. Every time.
I don't know.
I don't know where to stay.
I don't know, Jesus.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Napenda kumshukuru Mungu siku ya leo tena amenisafirisha kunileta hapa salama kwa mtumishi wake ambaye Nabii Sanga. Napenda kumshukuru Mungu kwamba wako manabii wengi ambao Biblia inasema wako manabii wa uongo, wako manabii ambao wa kweli. Biblia imeweka wazi. Lakini mimi kukaa kwangu mara yangu ya kwanza kumuona ambaye nabii wa kweli ni huyu ambaye mimi nimemuona kwangu mimi. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu kwa sababu yeye ni mtu ambaye anapenda kazi ya Mungu na anapenda kumsikiza Roho wa Mungu. Kama Roho wa Mungu akisema kitu juu ya mtu anafanya, lakini kama Mungu hajasema hawezi kufanya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu alipokuja hapa nikawa naona tofauti, akawa anahubiri neno, baadaye alipomaliza hapo akaanza sasa kutembea. Na Roho wa Mungu jinsi alivyomuongoza. Sasa nikashangaa akija kwangu kama naona kama kuna kitu fulani, naona kama nasikia kama yani kama nguvu fulani. Lakini baadaye akanania akaja akanipoint mimi akanigusa. Akanambia maneno ambayo ndio nilikuwa napitia katika maisha yangu.
Amen. Amen, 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 amen.
Kwa hiyo napenda kumshukuru sana Mungu.
Makofi kwa Bwana Yesu. Hebu shangilie Bwana Yesu. Shangilie Bwana Yesu.
Lakini Mungu amefanya kitu cha ajabu sana. Kwa hiyo nilipopata chombo kile, nimenunua pikipiki kwa ajili ya kazi ya Mungu. Nasimamaga masokoni wapi na hubiri neno la Mungu. Lakini shetani afurahi. Ananitafuta ili kwamba nitoke kwenye neema ya Mungu. Nakumbuka mtumishi akasema kwamba unapotubu na kurudi Mungu ndiye anapenda hivyo, usije ukapotea kabisa. Nikakumbuka neno. Kwa hiyo napenda kumshukuru Mungu. Nabii wa hapa ni nabii wa kweli, ni nabii wa kweli, kwa sababu aliyosema sikuwa naye, sikuwa namba yake kwamba kumpigia simu nikamuelezea. Ndio maana nikashangaa sana kwamba kwa nini Kumbe Mungu unanipenda. Umemwambia na kama unanipenda nitaenda kule kule tena kwa sababu unanipenda. Nikasikie tena kingine.
Haleluya.
Namshukuru sana Mungu wa Mungu awabariki hata nyinyi mliponiona wengine mkafurahi. Wengine mlijua kwamba hawezi kurudi, lakini Mungu amerudisha yeye.
Makofi kwa Bwana Yesu. Makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu.
Kwa hiyo namshukuru Mungu ambao alichofanya. Kwanza hata kwenye huduma yangu watu wanashangaa. Wengine wanasema sasa kinachofuata atakuja kupata gari. Kwa hiyo nikawa na mimi nafurahi kwa sababu unapopata kitu kizuri huwezi kununa, lazima ufurahi kwa sababu Baba amekubariki. Kwa hiyo namshukuru Mungu. Hata habari ya mafuta unakuta watu wenyewe wanatokeza, mwingine hela sadaka.
Glory to Jesus.
Kwa hiyo nataka niwaambie kwamba muamini sana Mungu ambao wa Nabii Sanga, kwa sababu Mungu anamtumia kikweli.
Amen.
Kikweli kabisa anamtumia.
Amen.
Maana wengine wanaweza kusema haiwezekani mtu ambaye anatoa hela na mambo yake.
Amen.
Hayo ni mawazo yako.
Amen.
Unakuta mwingine ana mawazo kama hayo, lakini Mungu anamtumia mtumishi wa Mungu. Hakuna, ukiangalia sehemu nyingi hakuna manabii aguswe tu kanisani huko aseme atoe watu hela ambaye aguswe tu aseme wewe Roho Mungu kwamba anasema wewe njoo au mpeni hiki. Sijawahi kuona manabii wote wengi, asilimia nyingi wanataka hela.
Basi una neno gani la kuambia watoto wa Mungu?
Naambia kwamba
Ushauri.
muaminini Mungu wa Nabii Sanga.
Makofi kwa Yesu.
Ukimwamini mtumishi wa Mungu ambaye Nabii Sanga ambaye anatumiwa na Mungu aliye hai, utafika mbali na kutii jinsi anachokuambia, kwa sababu Mungu ndo kamwambia, asemi cha kwake, anasema cha Mungu alichomwambia.
Amen. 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 Kwa nini amesema tumwamini Mungu wa Nabii Sanga? Kwa sababu yeye imemtokea akiwa ndani ya Mungu wa Nabii Sanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kaka, asante sana. Mungu akubariki sana sana sana.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.